Akashtuka akasema, nitakuona. Kwa sababu kusema, kwa lazima useme? Kwa lazima useme? Si unyamaze, huu mwaka ngapi unazungumza? Nikasema ni kweli, lakini safari hii nimesema kwa sababu ndo nishatoa kauli. Nikaenda kwa mwenzangu wa pili nikamwambia kwamba mimi kuanzia leo nimeshaacha muziki. Kuanzia jana. Kuanzia jana vipi? Na program za watu, ushachukua pesa zaidi za nini? Nikamwambia nitamuuliza Allah, atanipa yeye jibu la kukujibu kama nitafanya hizo program ama ni vipi.
Ndio.
Ikawa hivyo. Hawakuamini kwamba nimeacha. Niliona kabisa hawakuamini. Na mwingine alishtuka kabisa kwa sababu nishachukua mpunga wa watu mwingi tu. Nilichukua Dodoma karibu milioni 8, nilichukua Morogoro milioni ngapi? Sijui 7 zile. Nimechukua Dar Live milioni 10. So karibu 27, siku tatu nimechukua.
Hela ndefu kidogo, karibia milioni 20 na maisha.
Ulikuwa umeshazichukua tayari.
Nishachukua na zishatumika kwa sababu tunachukua zile hela, wasanii wanapumzika, wanapewa hela ya kufunga. Kwa hiyo tunapumzika. Kwa hiyo mimi hela zote zile nawapa wanamuziki. Alafu tunatulia, tunafanya ibada. Ananunua, ananunua, alafu tuna subiri Idi ifike, tunakuwa tunafidia, maana mara nyingi tunakuwa hatuna pesa. Kwa hiyo tunasubiria Idi nyingine, mtu atakuja, tunaanza kulipa mishahara tena hela nini. Au tunaambia kama hapa tulishapeana hela, hakuna hivi na hivi. Kwa ufupi ilikuwa ni hivyo. Au tumechukua advance nyingine. Unachukua kidogo, nyingine unabakisha hata milioni 2 ya gari na nini, watu wapate allowance.
Okay. Sawa, maisha yakoje sasa Mzee Yusuph baada ya kutoka kwenye mziki huo wa kidunia na kuamua kuingia huku kwenye kumtumikia Mwenyezi Mungu, na taarifa zikasema pia utamtumikia Mwenyezi Mungu pia kwa kuimba kaswida.
Naam, nimeyaona maisha. Ni maisha ambayo yana amani kuliko maisha ambayo nilikuwa nayo. Kusema kweli ni maisha ya utulivu. Alhamdulillah, kwa hilo nashukuru. Lakini si yale maisha bora kama niliyokuwa nayo kipindi kile. Naweza kutaka pilau leo, biriani kesho napika. Leo nikitaka biriani lazima nijipange, nipange kidogo sana sana, alhamdulillah.
Kwamba uchumi umeyumba kidogo.
Lakini nashukuru sina wasiwasi. Yaani sina pressure katika maisha yangu. Mtu atatokezee mimi hata leo nyumbani nikisema leo sina pesa, nikisema sasa hivi tofauti na ilivyokuwa zamani. Zamani nikisema sina pesa ilikuwa na mimi nakuwa na pressure pia, sina raha, inakuwa ugomvi. Lakini sasa hivi nikisema sina, basi inshallah ukipata ndo kuna jambo hilo hujalifanya litakiwa lifanywe. Hata kama kutatokea jambo lolote, lakini kwamba mimi mwenyewe nakuwa sina wasiwasi. Najua Allah akiamua itapatikana, kwa sababu mimi sina kazi, mimi sijaajiriwa, sina kitu kingine labda nafanya. Nilikuwa na kila kitu nafanya hiki na kila kitu kikasimama kama vile moyo vile. Kila kitu kikastop. Huwezi kuamini, nikafungua duka Kariakoo, mbwembwe, hakuna kitu kime survive. Allah anataka nianze moja, na ndilo nililoliona. Nikasema hamna tatizo.
Mzee Yusuph, hapo kidogo tuweke sawa, japo kwa muda wetu si rafiki sana, lakini tutaona Dida, lazima Dida tupe dakika leo. Kama Sunrise nani, maisha mseto waga tuna nani, lakini nao tunawakopeshaga na Dida atatukopesha.
Tunawakopesha muda.
Mashallah.
Unasemaje mifuko imekwisha kifedha, uchumi kidogo umeyumba na huna kazi yoyote. Tunaiona bendi ya Jahazi inaendelea kutumbuiza.
Mimi sipo jahazi na wala sijui habari za jahazi.
Ndio.
Kwanza nashukuru sifuatilii kabisa hata ile habari kwamba leo labda wanapiga, sina hizo habari zao. Nilichofanya mimi, kwa sababu bahati nzuri tusikuja na ile makaratasi, nilitegemea nitaweza labda kufanya hicho nilichofikiria, lakini sheria za serikali haziko hivyo.
Ndio.
Nikamwambia huu tena, nimeambiwa na mwanasheria wa BASATA, sisi tunakushauri fanya hili. Wakanitengenezea barua ya kufanya, nikafanya, nimesign.
Lipi hilo tuweke wazi.
Kwa mimi nilitaka nilikusudia labda nivunje kama ninavyovunja nyumba.
Uisambaratishe ile bendi.
Lakini sheria za nchi hakuna utaratibu huo.
Kinamna gani hapa?
Wewe ondoka na ujiachishe kila kitu. Wewe usi unaacha kwa sababu gani? Nikawaelezea naacha kwa sababu hii na hii na hii, na mimi sitaki kichi kitu kitumike, labda nitakuwa naonekana. Unajua kitu chochote chenye ghaibu hujui ndani yake, ina siri ya Mwenyezi Mungu.
Sawa, lakini mimi nilishamuomba Allah, nikasema nazungumza na hawa, Allah ananisikia, ananisikia kwamba ninazungumza nini. Kwa hiyo kitakachoamriwa hapa najua Allah atakiridhia, kwa sababu mimi sina mamlaka zaidi yake yeye, na wala mimi siwezi kushindana na serikali. Lakini nashukuru alhamdulillah, limekwenda. Wakanambia hii barua yako, haya uliyoyaandika haya tu magumu. Sasa sisi wakaniprintia barua, wakanambia hii hapa, toka wewe na kuto kujishughulisha na swala la mziki wowote hapa.
Ngoja kwanza tuishie hapo hapo, tunaenda kwenye matangazo, tukirudi tutakopa dakika za Dida, turudi kwa ajili ya
Yeah. Mashaallah.
Tena achelewe.
kuzungumza.